Shuhudia kwa kweli ya kwamba
Ninashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote,
ili mimi, majina yako matatu,
ili mimi Amos Philemon Muhere
nisiunganishwe katika ndoa
nisiunganishwe katika ndoa
na majina matatu ya mke wako.
na Faraja Mathayo Kiumbu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwanaume kamaliza, mpatie. Haiwezi kuwa ndoa halali. Una pingamizi la namna hiyo, Faraja?
Hapana, sina pingamizi.
Hapana. Mungu akubariki sana. Rudia maneno haya. Ninashuhudia kwa kweli ya kwamba
Ninashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote,
ili mimi, majina yako matatu,
ili mimi Faraja Mathayo Kiumbu
nisiunganishwe katika ndoa
nisiunganishwe katika ndoa na Amos Philemon.
na majina matatu ya ndoa. Haleluya! Basi Bwana harusi, unamkubali huyo mwanamke aliyesimama hapo ubavuni kwako, dada Faraja Mathayo Kiumbu, awe ndiye mke wako uliyemwoa kihalali, na uko tayari kuishi naye katika hali takatifu ya maisha ya ndoa? Na je, unaahidi utampenda, utamuheshimu, utamtunza na utamfariji? Hayo unaahidi? Naomba nisimame kwanza. Unaahidi hayo?
Ndiyo ninaahidi.
Na unaahidi utadumu na yeye tu?
Ndiyo ninaahidi.
Wewe Amos, wewe. Amos, umesikia nimeulizaje? Umeahidi utadumu na yeye tu.
Ndiyo ninaahidi.
Na yeye tu.
Ndiyo.
Hebu waambie wanawake wengine hapa na wasichana, waambie basi mniache nitadumu na huyu.
Niache nitadumu na
Jamani, semeni amina. Na mimi ni shahidi, amesema muache na muache kweli kweli. Haleluya.
Ndiyo ninakubali.
Haleluya. Amos amekubali. Haya, mpatie. Unamkubali mwanamume huyu aliyesimama mbele yako, Mr. Amos Philemon Muhere, awe ndiye mume wako halali wa ndoa, na uko tayari kuishi naye katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na unaahidi mbele ya kusanyiko hili lote ya kwamba utampenda huyu mwanaume, utamheshimu, lakini utamfariji na utamtunza. Tena unaahidi mbele ya kusanyiko hili na mbele za Mungu uko tayari kuwaacha wanaume wengine wote. Naomba nisimame hapo. Hilo nalo uko tayari?
Ndio, nakubali.
Hata yule wa kule Njombe unamwacha? Wale wa kule Njombe kule unawaacha? Waambie nyie watu wa Njombe niache, niko Mafia sasa. Waambie na wewe unawarekodi hapo. Waambie nyie watu wa Njombe niache, mimi niko Mafia sasa.
Watu wa Njombe mniache, niko Mafia.
Haleluya! Watu wa Njombe muache, ameshakuja Mafia kisiwani. Na Amos tu, siku zote ambazo Mungu ataruhusu muishi katika ulimwengu huu. Je, unakubali ama haukubali?
Ninakubali.
Mungu akubariki sana. Haleluya. Haya, kwa kawaida bibi
Kwa majina naitwa Rebecca Gilbert Masawa, ni wifi na Faraja. Kwa niaba ya mzee Mathayo Saidi Kiumbu, napenda kumtoa binti Faraja Mathayo Kiumbu awe mke halali wa ndoa kwa ndugu Amosi Philemon Muhere.
Haleluya. Basi mpaka Amos aseme ndiye mwenyewe. Amos tembea. Amos tembea vipi? Jamani, natembea narudisha hatua nyuma. Na mimi nasema liende mbele, lile narudisha nyuma. Wewe tembea kwenda mbele upaoni. Sogea huko. Wewe hebu msukume, msukume aende kama hataki. Sogea, haya. Bado mkague, mfunue kwanza hapo kanguo. Hapo ni ishara kwamba ndio unamfunua huyo dada. Mfunue tu, mfunue. Mfunue, mfunue. Mfunue, kafunue kabisa, kakaende huko nyuma huko, akataanguka. Weka funue tu basi, usikangoe. Amos anataka alete jambo jipya duniani. Sasa usipate shida Amos. Usinigeukie mimi, unamuoa huyo. Mtazame huyo. Haya. Anza kumkagua sasa, anza kumkagua, anza na kucha, kagua kucha.
Kama kuta ndio yule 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 uliyemwona kule Igwachanya kule Njombe. Kagua mikono, umeshapewa. Jamani mpeni amina. Jamani mpeni amina Amosi. Amosi ameshapewa, kagua kama ndiye mwenyewe. Maana ukitamka kwamba ndiye mimi na shingoni tazama. Na ni jamani najua kukagua kweli kweli. Hili jamani hatari, hili jamani hatari. Amos umemaliza? Ni mwenyewe. Ni mwenyewe. Jamani mpeni amina. Haya, mpatie maiki, mpatie maiki Mathayo Kiumbu ambaye unakusudia kuunganishwa naye siku ya leo. Ndio huyo.
Huyo ndiye.
Amos, muangalie vizuri, ndio yeye.
Ndio yeye.
Umefungua macho mawili kabisa, umemwona kwa macho mawili.
Ndio.
Ndio huyo.
Ndio.
Aha. Haya, mshike. Na hapa kiapo cha mwisho, mshike, mtazame machoni kabisa. Shika mikono yote, usiachie. Tazame machoni, maiki utashikiwa. Shauri mimi na mimi natulia mpaka abebe. Jamani nipeni amina. Mimi natulia mpaka abebe. Mama utanikumbuka kusema pastor nisingebebwa siku ile. Ndio nisingebebwa tena. Bado. Haleluya. Jamani haleluya. Haleluya sana. Basi sasa utabeba, ukishindwa mahali biashara imekwisha. Mweke maiki ya hapo kiapo hichi. Watu wote mlioko hapa, rudia maneno hayo nyuma yangu.
Ninawasihi watu wote mlioko hapa
Mshuhudie ya kwamba mimi
mshuhudie ya kwamba mimi Amos Philemon Muhere
nakutwaa wewe
na kutoa wewe Faraja Mathayo Kiumbu
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu.
Na kwa mambo haya yote, na kwa mambo haya yote
Na kwa mambo haya yote
ninakupa ahadi yangu Faraja.
ninakupa ahadi yangu.
Haleluya! Haya, unampa ahadi gani? Usiwahi kutoka, usiwahi kutoka. Deka, weka kakidevu kwenye shingo hapo. Weka kabisa, ning'inia kabisa hapo, usiwahi kutoka.
Ninawasihi watu wote mlioko hapa
Mshuhudie ya kwamba
mshuhudie ya kwamba mimi Faraja Mathayo Kiumbu
mimi ninakutoa wewe
ninakutoa wewe Amosi Philemon Muhere
uwe mme wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya yote,
Na kwa mambo haya yote,
na kwa mambo haya yote
na kwa mambo haya yote
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Haleluya. Wewe na weka kama maiki, nimesikia kabusu kale. Hebu kapige tena, ngoja weke na maiki. Wengine sisi ni wambea. Hebu weka hapo, hebu tukasikie, hebu kavute tena kale. Kavute tukasikie. Weka maiki. Huu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa ndugu Amos Philemon Muhere pamoja na Bi Faraja Mathayo Kiumbu wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, tena wameyatangaza mambo hayo mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu wote siku hii ya leo.
Na kama haitoshi, wameweka agano na kisha wameyatangaza mambo haya yote kwa kushikana mikono. Sasa mimi mtumishi 23 saa 11 kasoro, kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, ninatangaza rasmi ya kwamba Mr. Amos Muhere pamoja na Bi Faraja Kiumbu wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Mungu na awabariki sana.